Walikata tamaa kabisa, walisema da, tuna uwezo gani sio pesa zote hizi. Lakini nikawatolea mfano, nikaambia pigeni tathmini hichi kibanda kina gharama kiasi gani kwa haraka, yani kwa chapu chapu tu hichi kibanda kina gharama kiasi gani, haya mabwawa tuliochimbua yana gharama kiasi gani, na hii pesa iliyotumika hapa katoa nani? Hii pesa unakuta imetoka kwenye mgongo wetu. Tena kwenye mgongo wetu vipi? Tunataka tuje tujenge pale, tunatoa shilingi 5,000, tunanunua misumari tunajenga. Mafundi ni yani fundi ni mimi mwenyewe, mambo yote mimi mwenyewe. Wewe jukumu lako nikwambie tu bwana, jiti ili hapa nipasulie kitu fulani, basi kipeleke kule site, mimi nikifika natengeneza.
Saizi gani kaka?
Ehe. Hakuna shida yoyote. Yaani tunaweza kufanya jambo kubwa na kupitia muono huo waliouona, lakini walikata tamaa. Na
Walikata wadhamini au wana kikundi?
na kikundi mdhamini ni mimi mwenyewe.
Mm.
Sasa mimi nikataka kupambana nalo hivyo hivyo, lakini baadaye ikatokezea hitilafu nyingine. Unajua kila mmoja akija hapa akiona hali halisi ilivyo hivyo na miundombinu iliyotayarishwa haya, nataka wawe na imani kweli ya kidini. Sasa ilikuwa tushaanza kule tuendelee tena
Ya, hongereni sana PIRO Zanzibar kwa kuweza kuwawezesha vijana hadi kufikia hatua hii.
hao vijana walioko
Kiukweli PIRO Zanzibar tunaona jitihada zenu ambazo vijana mmeweza kuwawezesha hadi kufikia hii hatua ambayo sasa leo tunaona matunda
yaani nakwambia utakuta kama watu sasa hivi tupate
ya kuweza kuwasaidia vijana hao.
tuone binafsi sasa na mpango na uliotoka nikaendelea kuzungumza
Ya, baada ya muda vijana kupatiwa mafunzo ya kikundi, kuweka na kukopa, kupatiwa mafunzo ya afya uzazi, mafunzo ya ujasiriamali, wameweza kupiga hatua ya kuanzisha bwawa la samaki, na kweli tunawaona samaki wamo, lakini hatujatosheka kuwa na bwawa la samaki.
lakini naendelea kule kwa sababu hesabu yangu ile nitaendelea kwa hiyo nitakuja kufanya kule lakini hapo nitakuwa
Tunatamani kuwa na restaurant moja sana matata ambayo itaweza kuwaweka watalii wa ndani na watalii wa nje ili kuweza kufanya shughuli za kitalii na kuweza kuona jitihada za vijana hao wanawezeshaje kwa ajili ya kupata samaki fresh, aidha wa kukaanga au wa supu, wa kubanika, wa kuchoma, na unaruhusika kuvua mwenyewe,
yaani nitakuwa mimi kama mimi labda ushirika mimi niliwadhamini kwamba kwa vikundi, lakini sasa sijua kwamba shemeji na support kwenye jambo fulani, lakini zaidi ya
kutengeneza mwenyewe, kupika mwenyewe, au kitaje utafanyiwa yote.
wale matajiri ambao tulikuwa tunategemea watudhamini wale wanadhamini kwa kutegemea
Ni vijana kutoka Tibirinzi Chake Chake Pemba ambao wamewezeshwa na PIRO Zanzibar kuweza kupatiwa mafunzo ya afya, mafunzo ya ujasiriamali, na kikundi kipo imara kinaendelea.
ile jengo shamba yale sawa sawa
Tunawakaribisha wadau kuweza kusapoti jitihada ambazo zimefikia hapa kwa vijana hao.
sababu
Naweza ukajionea tupo na vijana hao. Hii ni timu ya Unguja ipo Pemba kwa ajili ya kufanya tathmini ya vijana waliofaidika na PIRO.
Kwa hiyo bwana, changamoto kubwa ni hiyo. Mimi kama kuna watu labda
Tunawaona.
kipaza sauti kidogo kupitia serikalini, basi kilio changu bwana, haya mambo yamenifikisha kiwango hicho kwenye
Okay.
Kwa hiyo ina maana hawa hujawahi kuvuna hata siku moja.
wakati mgumu kiufupi, hata siku moja, na siwezi kuvuna kwa sababu nina plani hiyo ndio waeleza.
Kwa hiyo